Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ataniambia huku na nimenyea nakula huku tunaendelea kuongea na stori zetu.
Tayari.
Bana mimi leo nimevutiwa sana na bibi hapa. Naitwa Amina.
Amina Asmani.
Amina, nimekuona sio kama na mara mbili tatu tunapitisha hapa matunda.
Ndiyo.
Unakaa wapi shoga yangu?
Nakaa Kimara Suka Mradi.
Kimara. Kwa Kimara unakuja kufanya biashara huku Kinondoni?
Ndio hivyo maisha dada.
Sio kweli shoga yangu.
Ndio maisha dada.
Ehe. Amina. Mtaji wako shilingi ngapi?
Mtaji wangu una gharama 13,000 leo.
Kweli? Kwa hiyo maembe, machungwa, yote hii beseni zima shilingi 13,000.
Pamoja labda na nauli ndio itakuwa kama 15,000, 30,000, yani ndio itakuwa.
Kweli? Maskini. Yaani Amina, unajua mimi sikutegemea. Nilikuwa najua bwana unatokea hapa Kinondoni.
Mambo.
Wallahi.
Kweli kabisa.
Huyu ni mwanamke ambaye kwa kweli namfurahia sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja Amina.
Ndio.
Mtaji wako shilingi 13,000, nauli yako kutoka huko mpaka hapa jumla 15,000. Na una sometimes unauza unamaliza au?
Sometime unauza namaliza, sometime hauishi kutokana na changamoto.
Na wewe mwenye tungo wako ule.
Asante.
Sasa Amina, mimi nikikupa 50,000 utafanyia nini?
50,000 nitatafuta.
Ili tu usije huku tena ukakaa huko huko. Kwanza una watoto.
Na watoto wawili,
Baba yao?
baba yao tumetengana.
Amina, niangalie.
Serious.
Kweli?
Kweli?
Mbona unasomesha mwenyewe? Ah, wewe una story kama yangu. Na unastahili sana pongezi. Amina, aya niambie nikupe shilingi 50,000, nataka nikupe.
Asante.
Utafanyia nini 50,000 ili usije huku?
50 kama 50 nitaenda nitatafuta kijiwe. Alafu nitaweka matunda, design ya matunda, nitaweka parachichi, tango, nitaweka yaani aina ya matunda yote pale nitayaweka, hata na nyanya, kigenge, nitatafuta kijiwe kama kijiwe.
Wapi sasa?
Huko nikitafuta hata barabarani hivi, wale wanaotoka kazini, kuja hapa nachukua kama ndizi.
Unajua mimi nikwambie kweli. Kuna baadhi ya wanawake au vijana wako mtaani wana shilingi 20,000 au 10,000 hawajui wafanyie nini. Wewe ulipopata siku ya kwanza ile yako mtaji 13,000, ulifikiria kufanya hii biashara?
Nilifikiria kama maisha yangu jinsi ninavyoishi, nikaona ngoja tu kwa sababu naona kina mama wanatoka, sasa kwa nini wale wanaweza wana nini nisishindwe?
Kwa nini?
Ikabidi na mimi nikajiunga kwenye biashara hii. Kweli inauma sana kwa sababu unatembea kwa muda mrefu sana, utakuta ukirudi utamani unachoka. Lakini sasa hakuna jinsi.
Jamani, naombeni 50,000 nimpe Amina kabla sijasahau. Naombeni. Nataka nimpe Amina yani 50,000 haya matunda. Amina, na maana hapa ndo umeniuzia. Urudi nyumbani, naomba hiyo hela.
Nashukuru.
Amina 50,000, 10,000 Amina.
Asante sana. Haya, asante.
20,000 Amina. 30,000 Amina. 50,000 Amina, 40,000 Amina. 50,000 Amina.
Asante sana, ubarikiwe.
Nakupenda sana. Kapambane.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Jamani, haya matunda chukueni tu hapa wateja wetu wa Shishi Food leo. Huyu ni mwanamke wangu ambaye nampenda, nataka wanawake wengine wote.
Nashukuru sana, Mungu akuwezeshe, azidi kukuwezesha zaidi.
Amina, wala usijali Amina wangu, wasalimie watoto wako huko nyumbani.
Asante. Haya.
Waambie nimekutana na Shishi, mwanamke wa nguvu ambaye anapenda wanawake wenzake ambao wanasimama, you know?
Shishi baby. Nashukuru sana. Safi kabisa.
Yes, asante.
Asante
Mbuyu ulianza kama mchicha mwambie.
Ni kweli mbuyu ulianza kama mchicha, wateja wangu wanakubali hilo pia.
sana.
Sasa haya matunda apenda wateja wangu, wewe Sheila njoo chukua matunda.
Njoo chukue kabisa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.